Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Habari ya weekend yako imekwendaje? Na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Nasib Junior. Hapa nakuwa namzungumzia bibie Tanasha Donna Oketch pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Tunafahamu drama za Diamond Platnumz na Tanasha still zinaendelea. Kwa hiyo tunaona Tanasha yeye amekuwa akiendelea kuposti vitu vyake na kama ni madongo, kama kuwa anaendelea kuwataki upande wa pili. Ingawa kwa Diamond Platnumz kiukweli hatujaiona ameposti dongo la kumtupia Tanasha toka tuliposikia kwamba wameachana na Tanasha alivyoondoka Dar es Salaam kuelekea kule Nairobi nchini Kenya. Hakuna sehemu ambapo Diamond Platnumz amewahi kuandika kwamba labda kutoa tusi lile kwamba ukwende una maana ulikuwa hivi, lakini tunaona ndugu zake Diamond Platnumz ndio wamekuwa wakiendelea kuelezea. Unakuta Esma alisema ni kweli ameni block, Juma Lokole, sijui Aristote, Mama Dangote wamekuwa wakijibu katika comments, lakini kwa Diamond Platnumz tumeona kimya. Sasa upande wa Tanasha, jana kuna story ilikuwa ikitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikisema kwamba Tanasha ameenda kumburuza Diamond Platnumz mahakamani kwa sababu alimpotezea muda, kwa anatakiwa amlipe fidia za kumpotezea muda. Ilikuwa ni story fulani ambayo imetrend sana. Mimi nikasema ingekuwa hivi basi wanawake wengi wangekuwa mamilionea au wanaume wengi wangekuwa mamilionea. Lakini kitu ambacho nilikusikia siku moja hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda anasema mtu akikupotezea muda kama amekuvisha pete ya uchumba alafu mwisho siku hajakuoa inabidi umshtaki bwana. Sasa mambo yakawa mengi sana, kila mmoja akawa anajadili hivi inawezekanaje Tanasha anaenda mahakamani kumfungulia mashtaka Diamond Platnumz kwamba amempotezea muda, alimpromise kumuoa ile tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 na ndoa haikupatikana. Alafu mwisho wa siku kama vile amempotezea muda, amemwachisha kazi, kumtoa pale NRG Radio, kamleta Dar es Salaam, amekaa amemzalisha, alafu hakuna ambacho amechuma. Sema sasa, kwani walivyoingia katika mahusiano walikuwa na makubaliano kwamba mimi na yeye tunafunga ndoa, au kulikuwa kuna makubaliano kwamba ikitokea tukaachana kuna pasenti fulani ambayo utanilipa? Kwa hiyo ni story ambayo kiukweli ilikuwa inatuacha vinywa wazi baadhi ya watu ambao tuliiona, na ilitrend sana katika mitandao, kila mmoja akawa anazungumza lake, na ilikuwa inaelezea kwamba baada ya kufika mahakamani amemshtaki kwa sababu ya amempotezea muda, cha kwanza muda wake wa yeye kukaa pale Dar es Salaam, muda ambao amekaa katika mahusiano alafu haja benefit chochote, lakini pia amemzalisha na hajamuoa, amemwachisha kazi ya redio, amemkalisha Dar es Salaam. Tukianza na pointi ya kusema kwamba amempotezea muda kwa muda aliokaa katika mahusiano, watu wakawa wanajiuliza kuna sehemu ambapo walisaini mkataba kwamba Tanasha atakuwa mke wa ndoa Diamond? Maybe hatuoni, lakini labda wenyewe wana huo mkataba. Aya, wengine wakasema kwamba tukija katika issue ya kusema kwamba amemwachisha kazi, hakumwachisha kazi, labda ni kwa sababu Tanasha alikuwa mjamzito, alikuwa na ujauzito Nasib Junior, ndio maana ilimbidi aache kazi kutoka kule kwao Kenya aje Dar es Salaam, si ndio? Ndio maana aliacha kazi. Asingeweza kuwa analea ujauzito umekuwa mkubwa kiasi kile, alafu ana zile safari za kwenda Kenya, isingewezekana. Kwa hiyo kila mmoja akawa anamwattack Tanasha na kusema kwamba hapana, we binti, hata kama. Alafu katika sheria za Kenya nasikia kuna mwanasheria mimi nilikuwa napiga na story akanieleza akasema kwa Kenya hii sheria ipo. Ni haki kabisa kama mtu amekupotezea muda kwenda kumshtaki. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania hakuna sheria kama hii ya kwenda kumshtaki mtu kwamba amekupotezea muda, sijui amefanya nini. Haipo, haipo kabisa katika sheria zetu za Tanzania. Lakini zipo tu sheria tofauti ambazo mwanasheria alinielezea. Siku tukipata fursa tutakuja tukuwekea hapa uweze kuelewa inakuwaje mpaka watu wanakuwa kwenye mahusiano, wanalipajaje fidia hivyo na hivyo, lakini kwa Kenya haiwezekani. Pointi nyingine ikaja kwamba kama kweli amemshtaki Diamond Platnumz kwa kule Kenya, anamshtakije Diamond Platnumz Kenya hali ya kuwa Diamond Platnumz kwao ni Tanzania na mahusiano yalikuwa Tanzania? Kwa hiyo mwanasheria akaniambia kwamba kihaki anapaswa aje amshtaki Tanzania kama kuna haki anaidai, au kama amempeleka kudai child support it's okay, na penyewe pia alitakiwa kuja kushtaki Tanzania, ila kama ameshtaki Kenya itabidi apitie ubalozi wa Tanzania pale nchini Kenya, wao waiombe serikali ya Tanzania iwasaidie kudai madai kwa Diamond Platnumz ili aweze kumhudumia mtoto. Hizo ndo zilikuwa point ambazo mimi nilijuzwa na mwanasheria. Nikasema okay, wacha tuone inakuaje. Lakini baada ya ile story kutrend sana, Tanasha amekuja kukanusha na kusema kwamba ni fake news na baadhi ya watu wanaendelea tu kumchafua, wanahitaji kumchafua, lakini yeye hajasema kitu kama hicho. Na baada ya kusemekana kwamba ni fake news, kuna taarifa zingine ambazo zikaja kubwa zaidi ambazo zikatushtusha, tukasema kwamba ha, Kumbe ni haya tena. Haya bwana, Tanasha kupitia Insta story yake aliandika, "Too much fake news about me out there. Careful what you read, lie be everywhere." Akimaanisha kwamba zimezidi sana habari za uongo zinazonihusu mimi, na kuwa makini unapokuwa unazisoma kwa sababu waongo wapo kila sehemu. Umeona, akawa anamaanisha vile kwamba watu wameendelea kumuongopea, mara ameenda mahakamani na yeye anasema hajaenda mahakamani, mara sijui ameenda wapi naye anasema hajaenda. Nikasema da, inakuwaje? Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuja kumjuza miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitupatia taarifa mbalimbali kule Instagram, akaandika kwamba story ya Tanasha kumpeleka mahakamani Diamond Platnumz na ikanusha kwa 100% ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu habari niliyopatiwa leo Tanasha kaanza kumbembeleza Diamond Platnumz na SMS na nimeonyeshwa kabisa. Kwa hiyo na alivyokuja Tanasha kukanusha, tukaamini tukasema kwa hiyo kumbe ni kweli huyu Tanasha hajaenda mahakamani, ni watu tu wameamua kumzushia. Na ile taarifa ilikuwa inaonyesha imetokea katika miongoni mwa blog kutoka huko nchini Kenya ambazo zimeandika blog moja huko nchini Kenya. Kwa hiyo ikawa rahisi baadhi ya Watanzania kuamini kwa sababu imetokea kwao, unajua inakuwa simple, mtu unaamini kwamba hii kitu iko hivi kwa sababu imetokea huko kwao. Kwa hiyo Tanasha alivyokuja kukanusha, alafu tayari huyu mtu alikuwa ameshatuambia kwamba anaikanusha pia, kwa sababu hata mtu aliyempatia habari amemuonyesha na SMS Tanasha akimbembeleza Diamond Platnumz. Kwa hiyo yule mtu akaja kumueleza akamwambia hivi, Isti, shoga yako Tanasha Donna anamuomba Diamond Platnumz msamaha kuondoka Tanzania Diamond akiwa safarini. Kama unakumbuka Tanasha aliondoka Diamond Platnumz alikuwa Sweden kama unakumbuka. Kwa hiyo hakuwa Tanzania. Tanasha akabeba virago vyake akaondoka. Akasema kwamba ushahidi ninao kila kitu. Hiyo ni namba ya Tanasha na meseji zake kwa Nasibu, huku Insta akajifanya kuwa block. Kwa hiyo kumbe Tanasha alikuwa akimtumia Nasibu SMS na huyo mtu alimtumia Insta hadi namba ya Tanasha alivyokuwa akimuomba radhi Diamond Platnumz kwa kuondoka bila ridhaa yake, Diamond akiwa yupo Tanzania. Insta amewa block, lakini katika message amekuwa akimbembeleza sana, na akasema kwamba Tanasha bado anampenda Diamond. Insta, hizo screenshot za Diamond alimtumia Bisandra, Bisandra akamtumia anti yangu, wakaanza kumcheka. Kwa hiyo kumbe hizo screenshot ambazo alikuwa akitumia Insta ni za Diamond Platnumz, alimtumia mama yake. Tanasha alikuwa akijaribu kumuomba radhi mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz kwamba aweze kumsamehe, waweze kurejeana na Tanasha aweze kurejea pale Mbezi jijini Dar es Salaam, State House penyewe, aweze kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo alivyokuwa akimuomba radhi akimbembeleza Diamond Platnumz, Diamond Platnumz aka screenshot akamtumia mama yake, mama huyu si amejitia kwa block, sasa mbona huko ananiomba radhi? Inakuwaje tena wakati amejitia kwa block, hataki mazoea? Anasema kwamba nyinyi sijui karma itawanyoosha, oh mna tabia mbaya. Hadi siku ile tuliona Tanasha alimwaga kupitia akaunti ya mtoto wake, alimwaga bibi yake pale Instagram kwamba hamtoniona tena sijui nini na nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa anajaribu kuhusisha kama vile Esma alivyosema kwamba anasema tumemroga, anasema tumemlazimisha kubadilisha dini, anasema tulimlazimisha kwenda kwa mganga kwa ajili ya kucheki mizimu, lakini kitu ambacho sio cha kweli, na tayari ameshatublock, ametu unfollow, hata kwenye akaunti ya mtoto hataki kutusikia. Jina la mtoto amebadilisha, amemuita The Son of Tanasha Donna, akati ilikuwa The Son of Diamond Platnumz and Tanasha Donna. Sasa kitu gani ambacho amesahau kwetu, unaona eh? Kwa hiyo anakuja kumuomba radhi time ambayo mama ameshaanza hata kuwaza labda mkamwana mwingine, au Diamond Platnumz ameshaanza kuwaza baby mwingine, na tayari tumeshaanza kusikia zile taarifa kwamba ana mwanamke kutoka huko Dubai, sijui Oman. Sasa Tanasha atapata nafasi wapi? Kwa hiyo alivyoanza kumuomba radhi, kwa hiyo Diamond Platnumz akama screenshot akamtumia Bisanura, mama yake Bisandra mwenyewe. Alivyomtumia Bisandra akamtumia anti yake na huyo mtoa habari, wakaanza kumcheka Tanasha. Lakini mwisho siku tunaambiwa kwamba Tanasha anaendelea kuomba radhi kwa Diamond Platnumz ili aweze kusamehewa, aweze kurejea Dar es Salaam. Kwa hiyo akawa anaendelea kumwambia kwamba ni story ndefu sana ndugu yangu. Kwa hiyo kiukweli akawa huyo mtu anatoa taarifa kwamba Tanasha tayari ameomba radhi. Sasa tukirejea hapa katika kuomba radhi, ni kitu gani ambacho kilimsukuma yeye kuweza kuondoka Dar es Salaam na kurejea kwao kule Nairobi nchini Kenya? Ni mihemko, hasira kwa vile ambavyo wamekuwa wakimtreat ile familia. Lakini pia wanasema kwamba ufikiri kabla ya kutenda, si ndio eh?
Kabla hujatenda jambo inabidi kwanza ufikirie, je, nitakapotenda jambo hili litakuwa lina effect kiasi gani? Naweza nikaondoka nikaenda Nairobi, lakini tayari nishakuwa na mtoto na huyu mtu. Just kama ingekuwa ni mahusiano ya kawaida tu, nyinyi si wazazi, ingeweza kuwa rahisi. Simple and clear, ungeenda kutafuta mtu mwingine, lakini ni mahusiano ambayo yamekuwa makubwa mpaka mmebahatika kupata mtoto. Unatakiwa ufikirie kabla ya kutoa maamuzi magumu ambayo yanaweza yakamuathiri mtoto wako ambaye amezaliwa, kwa sababu tayari athari zake zinaweza zikawa ni kubwa. Yule mtoto kuishi maisha ya single parents, anakuwa anaishi na mama tu, single mother hivyo, lakini haishi na baba. Na unapokuwa unatumia hasira kuamua maamuzi yako, hujui huyu ambaye umemwamulia hasira yeye anafikiria kiasi gani. Wanasemaga Diamond Platnumz, wewe ukinuna amenuna. Kwa hiyo wewe huwezi kujinunisha alafu urejee kumbembeleza eti atakuchukulia hivyo, oh Tanasha nilikuwa nampenda, vitu kama hizo kwake unaambiwa havipo. Kwa hiyo tayari ndio maana ameanza kumcheka yeye na mama yake, ana screenshot anamtumia. Sasa kama ni kweli Tanasha anambembeleza Diamond Platnumz, una lipi la kumshauri? Ni kwamba siku nyingine asitumie hasira, ikitokea akasamehewa, au na kitu gani cha kumshauri asirejee kabisa Madale? Na tunaona ameanza kunona nona. Kuna picha moja aliiposti jana, kidogo hata vishavu vinaanza kurudi, tunasema yale makolongo ya kwenye shimo yameanza kuzibika. Watu wanasema Zari alikupata hadhari, ile familia ulioingia si familia nzuri. Sasa watu wana mambo yao mengi. Hatimaye amerejea kwao nchini Kenya, ameanza kidogo kunawiri. Sasa kitu gani tena kinamrejesha Dar es Salaam na kwa nini anaamua kuomba radhi? Ni kwamba Naseeb Junior amekuwa akimsumbua na mhitaji baba, au kitu gani kinaendelea? So mambo ni mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Tayari Tanasha amekanusha kwamba it's a fake news ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba ameenda kumburuza Diamond Platnumz mahakamani. Ni habari za uongo, kwa hiyo watu wasiamini, kwa mujibu wa Tanasha anavyoeleza. Ingawa vyanzo vya habari kutoka huko nchini Kenya vinasema anajikosha kwa sababu anataka kurudi Dar es Salaam, ila ni kweli inasemekana ameenda mahakamani. Wacha tuone itakuwaje, lakini kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, tuendelee kukujuza kile ambacho kitakuwa kinatokea. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza ile alama ya kengele, utakuwa unakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali pale ambapo tumekuwekea. Nikutakie weekend njema, kwa heri, ila tuendelee kuwa na tahadhari na virusi vya korona ndugu zangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.